Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
IPhone yako wazee, sura ionekane.
Shusha hivi chini.
Ndio nilikuwa nashusha.
Jamani, mko poa?
Yes, kwenye red carpet HANSTONE kwa mara ya kwanza, mtu fulani ambaye pia ni adimu sana, mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawaida, shwari.
Uko fresh eh?
Namo namo.
Tumuite HANSTONE wa wapi sasa? Maana kwa tunajua kwamba HANSTONE alikuwa asainiwe WCB. Tumuite HANSTONE wa wapi?
HANSTONE.
HANSTONE kama HANSTONE.
HANSTONE, Stone Boy.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anyway, leo kwa mara ya kwanza najua wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia unapambana kufika kwenye level ambao pia baadhi ya wasanii tayari wameshakuwa wakubwa nao kwenye peak, wamekuwa nominees kwenye tuzo za Tanzania Music Awards.
Sure.
Tuambie kuhusiana na uwepo wako leo kwa mara yako ya kwanza.
Yes, cha kwanza licha ya kuwa msanii pia mimi ni shabiki wa wasanii wenzangu. Nipo hapa kama msanii pia na pia kama shabiki. So nimekuja kuangalia nini kinaendelea. Yeah, that's it.
Okay.
Yeah.
Sawa, mategemeo wengi waliona labda watamuona HANSTONE kwenye shughuli tofauti tofauti, lakini imekuwa kuna ukimya mkubwa sana hasa kwenye muziki wako. Umekuwa ukiachia tu project kama bila kusema chochote, lakini wengi wanataka kufahamu mashabiki zako, HANSTONE yuko wapi? HANSTONE anafanya nini?
Yes, niko hapa na pia nitakuwepo na nitaendelea kuwepo but
Yeah. Kwa nini hatupati official project?
vingi vizuri vinakuja. Official project next after Ramadan.
Okay.
Yes, soon, soon. Now tuipishe kidogo Ramadhani na vitu vingine tu, vitu vizuri vinakuja.
Sawa, muda mrefu haujaimba, so unajipanga kuja na album, EP au nini kwa mashabiki wako ambao wanakusubiri kwa muda mrefu?
Kuna album inafuata na hisi siwezi kusema lini.
Okay.
Pia kuna single project international only, no Bongo Flava.
Okay.
Now nimesitisha muziki huo. Nitakuwa nafanya mara moja moja, lakini I focus on international music.
International.
Yes.
Okay, mimi nahisi tu tukagusia HANSTONE sio mtu wa yani kujihusisha sana kwenye labda event hivi sehemu kujitokeza tokeza, ni sio mtu wa hivyo. Kwa nini HANSTONE ipo hivyo?
Sure.
Nahisi kwa nini?
Kwa sababu nahisi sio ni mtu wa kujitokeza, ila si wakati rasmi, labda naweza nikatokea, lakini si kama navyoweza kuhitaji kutokea, lakini itapokuwa wakati rasmi nitatokea sana, nitahudhuria sana shows, everything. Yes.
Kazi nzuri ndio kitu pekee kilichomtambulisha HANSTONE, lakini sio kama vijana wengi sasa hivi wanaingia katika industry wamekuwa wakitafuta namna nyingine ili waweze kukuza jina lao.
Sure.
Wewe unahisi njia hii labda kwa upande wako unaichukuliaje ama unaionaje?
Mimi siamini sana hicho. I believe in good music. Ndio maana hata nahisi hata ninapoweza kuwa kimya, mashabiki zangu bado wana hope sana na mimi, kwa sababu sidhani kama kuna kitu kinaniweka zaidi ya muziki.
Ndio.
Yes, so tusubiri tu vitu vizuri vinakuja. Ningependa pia support ninavyoiona hapa na hata ninapofanya project zifuatazo, tuendelee kusapotiana.
Sasa swali langu la kwanza ambalo nimekuuliza, umesema kwamba sasa hivi tumuite HANSTONE kama HANSTONE. So HANSTONE wa fulani, HANSTONE. So far unafanya na nani kazi sasa hivi?
So my next project utapata kutambua kila kitu. Kuna kibali an exclusive interview kuangalia tuzo na vitu kama hivyo.
Okay, wa maneno yaliendelea kwamba HANSTONE ulikuwa, yani tuseme tu HANSTONE ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa zaidi katika mziki wa Tanzania, lakini ilikuwa kimya sana baada ya kutetesi za kusema labda anaenda kusajiliwa WCB, mwisho wa siku kusema umejitoa, na mpaka sasa hivi tunaona kama vile umerudi chini kidogo. Unahisi inachangia ama ni kuna ukweli ndani yake?
Mimi siamini chochote, mimi naamini muziki mzuri. Kwa hiyo sikuja kuongea, sijakuja kwa sababu hiyo, niseme uongo. Sijajiandaa kuongea chochote kuhusiana na mtu yoyote zaidi ya tuzo na vitu vingine vya muziki wangu.
Okay, tulitegemea kumwona HANSTONE naye akishiriki kwenye hizi tuzo. Imekuwaje haupo?
Yeah, this year inshallah.
Next year.
Next year, yes, baada ya kuwa nafanya project zangu mwaka huu, naamini next year tutakuwa vipengele vingi zaidi.
Unaichukuliaje mtu ukisikia anasema HANSTONE ana ego?
Sidhani kama kuna mtu anajua vizuri kama anavyojua mimi.
Okay.
Sidhani.
Na hizi story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba HANSTONE kimemtoa WCB kwa sababu ya ego, kiburi kingi, dharau ndio imemfanya atoke WCB. Ameona kama anacheleweshwa. Hii ikoje?
Si no comment.
Kuna msanii wote umempigia kura huko kwenye kipengele au huko kwenye kipengele chochote, nani ambao umempigia kura labda tungefahamu?
Yeah. Wasanii wote wanafanya vizuri, si kusema nani, ila mimi si Sikuwa sana kwenye hivyo mtandao kujua sasa aina hiyo inakuwaje, lakini nipo hapa nitawapongeza, hata kama sikuwapigia kura nitawapa hongera yao inshallah.
Na hizi rumors zilizozungumzwa kwamba Hanstone hana maelewano mazuri na his producer S2kizzy.
Okay, swali hili naomba liwe mwisho. Next project nimefanya na producer Stikiz. Weche.
Okay, so mko vizuri, hamna moyo.
Yeah, it's my brother Stikiz.
Okay. Sawa. Haya maneno yanatoka wapi sasa?
Poa, asante Hanstone kwa time yako.
Zalifa wa Bongo.
Utaona tunachofanya, lakini ile ilikuwa ni mwanzo tu wa kuonyesha kwamba hivi vitu vipya vipo, umenielewa, lakini haviruhusiwi kufanya hivyo. Mapenzi yapo, watu wanaumizana, lakini pia kuna kumove on.
Okay. Watu wakawa na comment nyingi sana juu ya video yako. Nandy anaonekana ni mwanamke ambaye anateswa sana na mapenzi, ndio maana ameamua kuja na Siwezi.
Yeah. Naishi katika jamii, jamii naiona na marafiki, ndugu jamaa na marafiki, naona vitu tofauti. Naimbia mi naimba kutokana na vitu ninavyoviona.
Okay. Hem, tuambie kuhusiana na ile moment wakati unaingia kwenye jeneza mle ndani, baada ya kutoka kwenye jeneza, kuna ndoto zozote ambazo zinakujia sasa hivi labda pengine?
Hakuna ndoto yoyote ambayo ilinijia kiukweli. Lakini ilikuwa ni moment ngumu sana. Unajua ile ni jeneza, sio kitu cha kawaida. Ilikuwa ni ngumu sana, sio tu jeneza, hata kujining'iniza ili nadhani nimeshare clip kwenye nini yangu jinsi ilivyokuwepo.
Some videos.
Haikuwa rahisi kupata uhalisia ule.
Okay.
Kitu kingine, tumeona range kubwa ya watu wanaowania tuzo hizi za muziki siku ya leo. Range kubwa sana imeonekana ya wanaume. Je, unahisi wanawake wako wapi katika hizi tuzo? Kwamba je, hawaonekani au labda ni kitu gani ambacho kinafanya wanawake wanakuwa na range ndogo kulingana na wanaume?
Kwanza I think kwenye category wanawake wote wapo, ni baadhi sana hawapo. Lakini pia wanawake ni wachache kuliko wanaume. Unajua wanaume wanamuziki ni wengi kuliko wanawake. Tupo wote na naamini miaka inavyozidi kwenda wasanii wanazidi kuongezeka.
Okay. Humo ndani vipi? Tunaenda kuchukua zote eh?
Sijui, inshallah.
Unajisikiaje kuwa part ya Tanzania Music Awards?
Vizuri sana. Najisikia vizuri.
And kitu kingine ni kwamba this is Young Media, right? Ambayo nimeshika mimi hapa inahusisha na masuala mazima ya vijana.
Yeah.
Yes, katika tasnia nzima. Je, unahisi hizi tuzo zina mwamsho gani katika vijana wanaokuangalia wewe kama jicho la Tanzania ambao unafanya muziki?
Zina mwamsho mzuri. Unajua tuzo ni tuzo tu. Inaonyesha jinsi gani unafanya kazi, jinsi gani watu wana appreciate kitu chako. Maana next time kwa wanamuziki ambao wanatuangalia, wanaotamani kuingia katika muziki, wanajifunza kitu. Labda miaka 3 ijayo, 4 ijayo, huwezi jua mtu mwingine ataweza kuwa amesimama hapa anaenda kuchukua tuzo yake.
Na neno gani hasa unaona katika vijana ambao wanakuangalia?
Tufanye kazi, kazi iendelee.
Okay. Thanks sana kwa ajili ya simu yako.
Asante sana, mpendeze sana.
Haya, asante.